Uoga sio adabu wala sio heshima. Uoga ni ugonjwa mbaya kuliko maambukizi ya virusi vya ukimwi. Watu wa Mungu hawayuni. Zimebaki siku hizi 4 tu tuingie hapo barabarani. Mimi Cherry nitakuwepo. Najua watu wengi kwa sababu tumezoea kuishi mazingira ya hofu, tumezoea kuishi mazingira ya kuteswa, afu tunakubali hayo mateso. Mnaona watu kama tunaigiza, si ndio? Wengine mnatudhihaki, mnatucheka, mnasema hayo maandamano yasipofanikiwa mtapeleka wapi sura zenu? Kwa nini tutafute sehemu ya kupeleka sura zetu wakati nchi ni ya kwetu na tunachokizungumza ni cha ukweli? Mpaka nimechapia. Tunachokizungumza ni cha ukweli. Hakuna mtu anaongea uongo, na ukiona watu wanatumia nguvu nyingi sana kuwaumiza watu ambao hawana hata jiwe, lakini unatumia vifaru, unatumia mabomu kuwaumiza watu kwa sababu unajua kabisa tunakwambia ukweli. Tarehe 29 mimi Cherry nitakuwa barabarani. Nitakuwa hapo napambania katiba mpya kwa faida yangu na vizazi vyangu vijavyo. Na kwa hakika ninaamini itafanikiwa. Hata kama mimi Cherry sitakuwepo wakati huo, sasa katiba imefanikiwa kupatikana, mimi nitakuwa tayari nimekufa, but I'll be proud of myself kwa sababu nilikuwa mtu ambaye nilipaza sauti na sikunyamaza. Machawa najua hamwezi kutuelewa kwa sababu hatuongei lugha moja. Wewe utanielewa nini wakati una milioni 400 kwenye akaunti yako? Utanielewa nini ndugu Mtanzania mwenzangu? Lakini kama tunazungumza lugha moja, tarehe 29 tutakuwa hapo barabarani na hatutaogopa chochote. Kwa wale ambao mnaniambia Cherry tunakupenda, please save the drama beg. Mimi najipenda kuliko wewe unavyonipenda. Kabla sijafanya hizi video nilishafikiria, nilishatafakari. Na ninaposema nimekubali chochote kinikute, I mean it. Sawa? Amini nawaambieni, hawataweza kunyamazisha sauti ya kila mtu. No. Kwani ni watu wangapi wameshatekwa na kuuawa? Si wengi tu. Lakini si bado watu wanainuka, wanazungumza, wanapambania haki zao. Ndio hivyo itakavyokuwa. Hamtaweza kuwaua wote, mtatuua wachache, lakini katiba mpya itapatikana na uhuru wa hii Tanzania sasa utapatikana. Nawapenda sana, tukutane barabarani tarehe 29. Nawapenda sana. Stay safe, msisahau kupaka mafuta ya Wix. And bye bye.